Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unafahamu ya kwamba kunayo taarifa kuhusiana na ujio wa Fiston Mayele kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Alikuja kufanya nini? Majibu yote yako hapa, lakini taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa kati ya Feitoto na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya Yanga juu ya kuondoka kwake ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Taarifa hiyo iko vipi? Majibu yote ninayo hapa ambayo nimekusogezea kuhusiana na kile chochote kinachoendelea. Story pia kuhusiana na Baleke, ni wapi anaelekea dirisha dogo mara baada ya kocha Miguel Gamondi kusema kwamba akimtizama Baleke kwenye mifumo yake ayumo kabisa. Yote majibu niko nayo hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki kwa kukupatia taarifa kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili. Karibu na asante kwa kuweza kutuchagua. Hii hapa ni Winner Media. Bana, tuendelee na story yetu kwa kile nilichoweza kukusogezea. Hii ni asilimia ya uwezekano wa bingwa mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo imeweza kutolewa leo. Huu ni mchanganuo, ni kwa mujibu wa IA inayotumia kuona matokeo ya mechi, kutoa taarifa na tathmini za kimchezo, ambapo unamuona nani kuwa bingwa, huku klabu ya Singida Black Stars yenyewe ikiwa imepewa 2% ya kuwa bingwa, huku klabu ya Young Africans ikipewa 56% ya kuwa bingwa. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club wenyewe wana 32% za kuwa bingwa, lakini 10% wanayo Azam FC ya kuwa bingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwa vile ndio kitu ambacho kimeweza kuonyesha mpaka sasa nani anakuwa bingwa. Lakini nilitarajia Yanga kushinda nyingi, na niliwahi kusema watu hawapaswi kulaumu sana kwa kinachoendelea Yanga, kwa maana wachezaji wanaotengeneza nafasi wanapata matokeo, ila wasichokizoea watu ilikuwa ni idadi ndogo ya magoli. Ukiangalia kuna idadi kubwa ya wafungaji wameongezeka, kuna Baleke, kuna Dube, kuna Chama, wote wameongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji. 100% nilitegemea Pamba atakufa kuanzia goli 3 na kuendelea, amesema Joe Flair, mchambuzi kutoka pale katika Clown FM, akiweza kuzungumzia kile kinachoendelea katika kikosi cha klabu ya Yanga. Tulitegemea makubwa sana katika hii combination, ila mpaka sasa hatuoni kitu, ameandika hapa. Anazungumzia huyu si mwingine bali ni Fumbo Khan, shabiki wa klabu ya Simba Sport Club. Unaona bana, ukiweza kuzungumzia kile kinachoendelea. Yani hawa Azam TV muda wote wanawaza kwamba Yanga kufunga goli moja, na ndio maana watu wameweza kuja juu kwa kile kinachoonekana mpaka sasa juu ya kile ambacho Ally Kamwe aliweza kukilalamikia kwamba watu wanaona kwamba wananyongwa, Yanga ikifunga kamoja unaambiwa Yanga ifunga kimoko, lakini upande wa pili Simba wenyewe wakifunga magoli mengi, taarifa inatolewa kwamba Simba apata alama 3. Kwa hiyo wakawa wanaona kama vile wanabaniwa kile ambacho kinachosemekana. Baada ya tetesi kumhusisha Faisal Feitoto kuelekea Msimbazi kuwa nyingi, inaelezwa kuwa uongozi wa Azam FC na Jiandaa kumsainisha nyota huyo mkataba mpya ambao utamfanya alipwe shilingi milioni 50 kwa mwezi. Nyota huyo alijiunga na Azam FC mwaka jana akitokea Yanga na mkataba wake wa sasa unamalizika mwaka 2026 ambao unamfanya alipwe kiasi cha shilingi milioni 16 kwa kila mwezi ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Kwa hiyo Feitoto sio kinyonge kabisa kama ambavyo watu labda wanafikiria kuhusiana na Feitoto ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Anapokea milioni 16 kila mwezi. Tano kuntu za Hans Lafwell anasema ya kwamba Gamondi ni moto wa kuotea mbali. Mashabiki wa Yanga wanatakiwa kufurahia stamina ya Aziz Ki kutokana na ubora ambao yuko nao ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, kwa sababu anaona ubora ambao yuko nao Yanga ni mkubwa kweli kweli na hakuna kuweza kuzuia kile ambacho Yanga wako nacho. Unaona bana, tumetaka kutizama dabi ya GSM. Kumezuka mjadala kwenye mitandao ya kijamii, wadau wa soka wakisema Yanga imepata mteremko sababu hii ilikuwa ni dabi ya mwekezaji mmoja. Kabla ya mchezo huu, Yanga ilipigiwa kelele na wadau wa soka nchini kuwa pengine kiwango kimeshuka kutokana na mfululizo wa ushindi wa goli moja kila mechi. Yanga imeifunga Pamba Jiji magoli 4-0 kwenye mchezo wao wa 4 wa ligi kuu NBC msimu huu, akifikisha idadi ya alama 12 na magoli 8, mawili nyuma ya. Lakini taarifa nyingine ni kuonekana kwa Fiston Mayele ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Je, mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Mayele mwenye kumbukumbu nzuri nyingi katika ardhi ya Tanzania ameshindwa kujizuia kwa kueleza miongoni mwa vitu ambavyo anavimisi kutoka kwa Stephane Aziz Ki, mfungaji bora wa ligi kuu bara. Alikuwa sehemu ya watazamaji ambao walijitokeza majuzi kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuishuhudia Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na mkongomani mwenzake Maxi Nzengeli. Aziz Ki kuna vitu vingi na vimisi ilikuwa kwenye mechi hivi nasumbuka naye, wewe unipi nafasi, sasa mimi ni striker, ilikuwa lazima nifunge. Vitu kama hivyo muda mwingine kwenye mpira vinatokea, mnaongea, amesema Mayele. Nampongeza sana kwa kuwa mfungaji bora msimu uliopita. Ni ngumu kwa namba 10, lakini yeye ameweza msimu huu, naona pia akiendelea apambane atafanya vizuri. Mayele ambaye alipewa zawadi ya jezi na Aziz Ki mara baada ya wawili hao kukutana, amesema alipotua Tanzania siku moja kabla ya mechi hiyo akitokea Hispania kwa mapumziko, alifanya mawasiliano na fundi huyo wa Burkina Faso ambaye alimsaidia kuwa mfungaji bora katika msimu wake wa mwisho akiwa na wananchi, na kumweleza atakuwa Chamazi katika mchezo huo wa ligi. Nilivyomweleza alifurahi na kusema atanipa zawadi ya bao na jezi. Akufunga, lakini jambo muhimu nimeona alivyokuwa msaada kwa timu, ameongeza Mayele kwa kusema amesema kwamba ambaye kwa sasa yupo nchini kwa mapumziko baada ya kumalizika kwa msimu wa ligi nchini Misri akiwa Pyramid. Alionekana akiingia uwanjani dakika chache kabla ya mchezo kuanza, na wakati akiingia mashabiki wa Yanga walimpokea vizuri huku wakimpigia makofi. Akiwa Misri msimu uliomalizika siku chache zilizopita, Mayele alishindwa kuwa mfungaji bora wa ligi baada ya kuzidiwa kete na mshambuliaji wa Al Ahly Ali ametazama kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Misri akiwa na mabao 18 wakati Mayele akiwa na mabao 17. Huo umekuwa msimu mwingine wa Mayele akikosa kiatu cha ufungaji bora dakika za mwisho. Akiwa DRC Mayele alikosa kiatu mbele ya Jean Baleke, na msimu wa kwanza akiwa Yanga alikosa pia mbele ya George Mpole. Unaona bana, akiweza kukizungumza hicho. Gamondi, Aziz Ki na Aucho hawezi kucheza kwa kiwango bora. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kulingana na ratiba sio rafiki wachezaji wake Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho kuwa muda wote hawezi kucheza kwa kiwango bora. Amesema anaridhishwa na kiwango cha wachezaji wake, ikiwezekana kuna nyakati mambo hayajaenda sawa, lakini aangalie mchezaji mmoja mmoja, huwa anaangalia zaidi matokeo ya timu.
Mchezaji kuwa na siku mbaya kazini ni kawaida duniani kote, hata wachezaji wakubwa Ulaya, mfano Kylian Mbappe. Hata hivyo naridhika na mwenendo wa wachezaji wangu wote, sina wasiwasi kabisa na timu yangu. Sijui hayo yanatoka wapi, kuwa unajua mpira uwezi kuwa na mashaka na Yanga. Nafikiri wale wanajiuliza maswali watapata majibu, muda utaongea. Kuhusu mchezo wa Pamba amesema ratiba sio rafiki sana, wachezaji kujiandaa na kuwa timamu na kimwili, wapo tayari kwa mchezo ujao ambao utakuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ukiweza kuwakutanisha miamba miwili. Hapa nazungumzia Simba pamoja na klabu ya Young Africans katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku Simba akiwa yuko nyumbani kimchezo ama kikanuni katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua kuendelea kusikiliza taarifa zetu mwanzo mwisho. Asante kwa wewe ambaye tayari pia umeweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe.